Hello, Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wa Singida Gospel. Ni tarehe 12, yani ni Jumapili hii, na tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana, na mbele yenu mnamuona ni mgeni wetu. Na niwaambie kitu kimoja tu, wewe binti, wewe mwanamke wa mkoa wa Singida na nje ya mkoa wa Singida, siku ya kesho wote tutakuwepo hapa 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 Aqua. Na kama mnavyoona niko na mmoja ya watumishi watakaotuhudumia, mtumishi atakayewahudumia siku ya kesho wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Pole kwanza na safari.
Shukran sana.
Unajionaje kufika Singida?
Namtukuza Mungu, ni mara yangu ya pili kufika, lakini zaidi namtukuza kwa sababu nimekuja kwa ajili ya kusudi lake Mungu.
Wakati unakuja Singida sasa, umeambiwa unaenda kuhudumia wanawake wa mkoa wa Singida pamoja na mabinti. Wewe moyoni mwako ulishuhudika nini?
Kwa kweli kupata mwaliko kwanza ilikuwa ni heshima kubwa. Namshukuru mtumishi wa Mungu Ashley na board nzima ya maandalizi, na baada ya hapo ikabidi nirudi magotini kumuuliza Baba mwenyewe. Nimuulize Mungu, majira haya, hiki kibali ulichonipa Baba, unataka ufanye nini kupitia mimi chombo chako? Na kiukweli amesema na mimi. Kwa hiyo kuna ujumbe maalum kwa ajili ya mabinti, wadada, wa mama, yani limradi unajua wewe una jinsia ke, basi kesho una ujumbe wako mzuri sana kutoka kwa baba yako aliyekuumba, na usipange kukosa, kwa sababu ni maalum kwa ajili yako, na si mimi nitakayesema, ila baba yako wa mbinguni atatumia kinywa changu kusema na wewe, na ujumbe ni kwa ajili yako. Na kama unausikia ujumbe huu sasa hivi na moyo wako unakushawishi kuhudhuria kesho, tafadhali usipange kukosa, kwa sababu ujumbe ni wa kwako.
Njoo, njoo, njoo. Mimi ni kushukuru pia, asante pia kwa kufika Singida, na tunategemea kama hayo ambayo umeyazungumza mahali hapa ni kitu ambacho mtazamaji wa Singida Gospel anaamini ndicho kitu ambacho atakachokwenda kukutana nacho siku ya kesho. Ni jambo gani ambalo wewe kwako binafsi unalitamani kuliona siku ya kesho?
Mwitikio mkubwa wa mabinti Sayuni ama Daughters of Zion. Mwitikio wenu utakuwa umemaanisha kwamba kile kibali na neema aliyoiteremsha Mungu Baba yetu, Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo katika ardhi na anga la Singida imepokelewa kwa mikono miwili na unyenyekevu mkubwa.
Mimi nikuache uendelee kujiandaa kwa ajili ya ibada ya kesho.
Amina, asante sana mtumishi wa Mungu.
Usiache kuja. Yaani wewe mwanamke wa mkoa wa Singida na binti, aisee, kiukweli usipokuja tutakuja kukuchukua tukulete huko. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hii ni Singida Gospel na mimi ni Aidan Vivi. Mungu akubariki sana.